الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعذني الله وإياكم من البدع والمحدثات. أحبتي في الله، leo biidhnillahi azza wa jal ndo tunaanza kufanya murajaa na kuweka taaliq katika hiki kitabu Haqiqatu almanhaj as-Salafi. Kitabu hiki ambacho amekiandika Sheikh wetu Abdullah ibn Salfiq Al-Dhafiri hafidhahu Allah Ta'ala ni kitabu ambacho ni adhim, ni kitabu ambacho ni adhim katika kukariri manhaj ya wema waliotangulia as-salaf as-salih, ambacho amekiita al-manhaj haqiqatul manhaj as-salafi. Alipoandika kitabu hiki, kabla ya kukitoa alikipeleka kwa ash-shaykhaini al-azimain, kwa mashekhe wawili wakubwa al-alamaini, al-allama Salih ibn Fawzan al-Fawzan hafidhahullah na al-allama al-muhaddith Rabi' ibn Hadi ibn Umairi al-Madkhali hafidhahullah ta'ala. Kisha alipokitoa akaanza kutanguliza muqaddima aliyoandika al-allama Salih ibn Fawzan al-Fawzani hafidhahullah, akasema taqdim maali ya Sheikh الدكتور صالح ibn Fawzan al-Fawzani عضو هيئة كبار العلماء. Anasema Sheikh Salih al-Fawzani hafidhahullah kuhusiana na kitabu hiki na muallif hafidhahullah Sheikh Abdullah ibn Salfiq al-Dhafiri, anasema alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa ba'd. Faqad ittala'tu ala risalatin bil unwan, hakika mimi nimeisoma na nimeiona risala ambayo imekuja kwa unwan haqiqatul manhaj salafi, haqiqa na maana na namna ilivyo manhaj ya as-salaf, li Sheikh Abdullah ibn Salfiq al-Dhafiri, ambayo ameandika Sheikh Abdullah ibn Salfiq al-Dhafiri wafaqahu Allah, Allah ampe tawfiq.
Fawajadtuha risalatan qayyimatan, nikaikuta kwamba ni risala iliyonyooka, mufidatan, yenye kutoa faida, mabniyatan ala adillatin sahihatin, ambayo imejengewa katika dalili sahihi, min alkitabi wa sunna, katika kitabu na sunna, wa aqwali al-aimma, na maneno ya wanavyuoni. Walhajatu masatun ila mithli hadhihi risala, haja ni muhimu mno. Walhajatu masatun, na haja ina umuhimu, inahitajia sana, masatun inahitajia sana, ila mithli hadhihi risala, kwa mfano wa risala kama hizi, inahitajia risala kama hizi, fi waqtina alhadir, katika wakati wetu wa sasa, alladhi khafiya fihi manhaju salaf, ambayo imejificha katika wakati huu manhaj ya salaf ala kathiri minan nas, kwa wengi katika watu. Wengi katika watu hawaijui hii manhaj as-salafi. Wengi katika watu manhaji ya salaf hawaifahamu, imejificha kwao, na wengine imejificha kwa sababu ya maeneo wanayoishi au wale watu ambao wanasuhubiana nao, ndio maana hii manhaj ikawa imejificha kwao. Naam, anasema khafiya fihi manhaju salafi ala kathiri minan nas bisababi aljahl, kwa sababu ya ujinga kutoijua hii manhaj, wa dhuhuru man yantasibu ilayhi, na kudhihiri wale ambao wanajinasibisha katika hii manhaj, wa hum la yafahamunahu, hali ya kuwa wao hawaifahamu hii manhaj, hali ya kuwa wao hawaifahamu, au yafahamunahu wala yattabi'unahu, au wanaifahamu hii manhaj lakini hawaifati. Hatta sara salafi mamqutan, mpaka utamkuta mtu anakuwa ni katika manhaji salafi, ni salafi, au akiwatangazia watu kama yeye ni salafi, utakuta watu wanamchukia. Mamqutan bisababi dhalika, wanamchukia kwa sababu hiyo. Min ghairi farqin baina salafi alhaqiqi wa salafi almudda'i, bila ya kutofautisha kati ya salafi mwenyewe kabisa, salafi mwenyewe, au salafi ambaye anadai. Hawatofautishi kati ya salafi haqqan na yule salafi ambaye ana madai. Waqad jaat hadhihi risala almushari ilaiha, imekuja hii risala ambayo imeashiriwa, muwaddihan limanhaji salaf alhaqiqi, ikiweka wazi manhaji ya salaf yenyewe kabisa. Fajaza Allahu muallifaha, Allah amlipe ambaye ameitunga na kuiandika, khaira aljaza, amlipe malipo makubwa, wa nafa biha, na Allah ainufaishe hii risala. Haya maneno ameandika Al-Allama Al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala, akasema wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Katabahu Salih ibn Fawzan al-Fawzan, udhu hay'at kibari al-ulama. Hii risala ameandika ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 3, kwa maana Muharram, Safar, Rabiul Awwal, katika mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1434.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.